Heri huenda kwa heri. Kama unavyofahamu mmoja kati ya wanamuziki wakubwa wa Bongo Flava Q Chief, wengi wanamuita Q Chillah, leo amefunga pingu za maisha. Hongera sana Q Chief.
Nashukuru sana.
Kwanza tunatamani kusikia historia yenu wewe na mke wako ambaye leo mmefunga pingu za maisha, ilianzaje?
Hatuwezi kuongea mambo mengi kwa sababu itakuwa ni long process. Mimi nadhani Mwenyezi Mungu akitaka kukutanisha na mtu sahihi kwa muda sahihi kwa wakati sahihi anakukutanisha naye. Kwa hiyo labda nilikuwa nazunguka nazunguka, labda nilikuwa na search for the right place, right person. Kwa hiyo alipojitokeza Bi Fatma nikaona nifanye ibada, na mimi ni mnyenyekevu na mtu dhalili sana na mdogo kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni hiari yake yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni binti mwenye upendo, binti mwenye huruma, mwenye hofu pia na Mwenyezi Mungu. Najua sometimes unakuwa na mtu lakini wewe uko sehemu fulani na yeye yuko sehemu fulani, lakini huyu unaweza ukamkuta yeye anafanya ibada zake kukuombea pia. Kwa hiyo kile kilinimpress sana. Umeona nimepata mtu ambaye anaweza akanistiri na akanizika kesho. Unaelewa eh?
Hii siku ya leo inakamilika kwa kufunga ndoa na tayari ameshakuwa mke wako. Moyoni kwako muda wote kabla ya kufunga ndoa ulikuwa unawaza nini na ulitamani nini kitokee ambacho kimetokea au bado kingine hakijatokea? Tunatamani tukisikie kutoka kwa Q Chillah, Q Chief.
Nilikuwa nataka nitumie PhD yake kubadilisha mfumo mzima wa maisha.
Kwa mfano,
I don't know, changes zozote ambazo zitakuja, huyu mama atahusika sana kwa sababu ana PhD, ni daktari, kwa hiyo kichwani vitu vipo.
Kuna namna kwenye uchumba wenu kuna vitu unaona kwamba umeanza kunyoka kwa sababu ya kupata ubavu wako ambao labda uliusubiri kwa muda mrefu, leo imekamilika.
Ni kweli, ndio hiyo namna ambayo umeiona.
Na jicho lako kwa mara ya kwanza lilimuona wapi mwanamke huyo?
Theater.
Ilikuwaje hiyo?
As I said, she's a doctor na mimi am a patient. Lakini kila nikimwangalia hivi naona kama almasi ambayo ipo ipo tu sehemu. Nikajitosa hivyo hivyo kwamba bana, napenda hayo macho.
Kitu cha kwanza hiki.
Nikapenda na IQ yake na elimu yake. Yes.
Kama nakuona Q Chief.
Yeah.
Na baada ya hapo?
Baada ya hapo ndo nimekuja kumfuata mke wangu, nimepata baraka za wazee wake, za wazee wangu, baraka za Mwenyezi Mungu. Nashukuru familia yangu, nashukuru mashangazi zangu, mama zangu wadogo, baba zangu wakubwa, wadogo zangu.
Alikuwa ni shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Nini kimetokea?
Mimi ni mwanafunzi wa Sheikh Walid na Ustaz Omar, Mwenyezi Mungu amwafu. Nimelelewa na mamake Bi Mwalimu. Kwa hiyo nimelelewa kwenye kituo kile cha pale, nilikuwa mwalimu mwanafunzi wao kabisa. Kwa hiyo alitamani sana afanye, lakini akampata udhuru, na shehe mkubwa kama yule lazima uelewe akikwambia nina udhuru, lakini kesho Msasani kwenye maulidi, kwenye kisomo cha baba atafanya yeye. Kwa hiyo nawakaribisha sana, nawakaribisha pia wadau kuja kumsomea mzee wangu, nampeleka pia ukweni wakamtambue.
Sawa, shemeji yetu bi harusi, mama mtu, shemeji yetu wa taifa la Bongo Flava, Bi Fatma, kwanza habari yako na hongera kwa ndoa.
Asante.
Muda ulikuwa kama umeenda saa 7 imekuja kuwa saa 11. Upande wako kwanza, moyo wako ulikuwa unasema nini?
Nilikuwa nina hofu hapo awali, lakini nilivyozungumza na mwenzangu na changamoto ambazo alizoniambia amezipata, nikajua tu ni changamoto za kawaida huwa zinatokea. Lakini pia kibinadamu, Mungu anapanga wakati na muda sahihi. Kwa hiyo nafikiri huu ndio ulikuwa muda rafiki na ni sahihi pia.
Nimemsikia vizuri Q Chief mume wako akisema mara ya kwanza ilikuwa theater. Hebu niambie, siku ya kwanza nakuambia wewe na kuona kabisa kwenye moyo wangu, wewe ndio ambaye utakuwa ubavu wangu. Kwanza ilikuwaje kwa upande wako?
Anamwangalia QChief, anaangalia mimi, alafu ananiambia karibu.
Nyie mtamchanganya mke wangu, yaani hajawahi kukutana na nyinyi, hivi vitu vigeni kabisa kwake. Wallahi.
Aseme neno kwa mume na usikie.
Kikweli mimi sio mwongeaji sana, yeye mwenyewe ananielewa, lakini yeah, of course, but nilivyokutana naye, nimekutana naye as a patient kama ninavyokutana na client wengine kuattend na kuonana nao, lakini at the end of the day tukawa tu yani story ni mimi sikujua kama mwenzangu alikuwa yupo amevutiwa na mimi, sikujua na wala sikufikiria na wala sikuwahi kuwaza kabisa katika maisha yangu, sikufikiria.
Leo ni siku yako, ongea.
Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda kwenye ibada zangu, nikilala usiku nikaamka nikasali, naona ni yeye tu, ni yeye tu. Sasa nikasema hiki kitu ni nini? Basi ilichukua muda mrefu kweli, nilimsumbua haswa, lakini baadaye nikasema anyway, ngoja nijaribu nione nini kitatokea.
Inadaiwa mmekaa kwenye uchumba kwa muda mrefu kama mwaka mmoja. Hebu niambie yale ambayo alikuwa anakufurahisha ukasema haiwezekani, huyu hawezi kupita pembeni, ndio ubavu wangu, siwezi kumwacha QChief. Hebu tuambie, tudokeze kidogo.
Yaani QChief mwanaume aina gani?
Nakuzungumzia baba.
Mambo haya jamani, mahaba mazito na kuzungumzia baba. Mzungumzie tusikie.
Nikisema nizungumze mengi sana, siwezi kuzungumza mengi sana kwa sababu huwezi ukamwanika mume wako mbele ya watu wengine au mbele ya wanawake wengine wakajua sifa za mume wako.
Wow.
Sawa sawa. Lakini nachotaka kusema kwamba sikumuona mwanaume tu, bali nilimuona mwanaume wa maisha yangu. Lakini pia nilimuona baba ambaye anastahili anastahili kwangu mimi pia pamoja na kwa watoto wangu. Na ni mtu mwenye huruma, mkarimu, anakea, anajali hata kama ana. Kwa hiyo sikutazama kwamba yeye ni sijui ni msanii, sijui yeye ni star, sijui ni nini. Hapana. Mimi nilimpenda yeye kutoka moyoni, nilimpenda yeye kama Abubakar, sikumpenda yeye kama QChief. Nadhani naye mwenyewe pia anaelewa. Kwa hiyo ni mwanaume ambaye nimemwona sahihi kwangu.
Tangu uanze kumjua, ni wimbo gani wa QChief ukiusikia uko unakuchanganya, unaona kama hata akiwa mbali kama yupo karibu na wewe?
Mke wangu sio shabiki wa nyimbo, hajui nyimbo.
Mimi sio shabiki wa nyimbo sana, lakini
Yeye ni patient client kama hivyo client.
nasikiliza tu akienda zake studio akirudi, mama kuna nyimbo hiyo nimekutumia, sikiliza, kuna hii. Mimi namwambia sawa, okay fine, nzuri. Mimi sio shabiki sana wa nyimbo, ananielewa vizuri.
Mm.